Tunapenda kuwakaribisha kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Tunawakaribisha muendelee kufuatilia ili mzidi kujifunza makala nyingi zaidi zinazohusiana na ufugaji. Sasa leo hii tumewaletea kitu kingine kizuri kabisa. Tumewaletea booster za asili ambazo unaweza ukazitumia kwa kuku wa mayai, lakini pia kwa kuku wa nyama na hata kwa vifaranga bila kutumia gharama yoyote. Nitakutajia mimea ambayo hata kama hauna hela ya kununulia booster au ya kununulia kinga za asili au dawa za asili, basi unaweza ukaipata. Yanapatikana kwa maeneo mengi sana, yani ni maeneo mengi sana unaweza ukayapata majani haya au mimea hii, lakini pia ukaipata pasipo kutumia gharama yoyote. Mimea hii huwa inakuwa ina kiwango kikubwa sana cha vitamin, ina vitamini nyingi sana, lakini pia ina madini mbalimbali, pia ina fibers au zile nyuzi lishe ambazo zinasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatumia hii mimea kama booster, lakini pia tunatumia kama tiba, lakini pia ni kama kinga za asili. Ukiweza kuipata basi itumie ili kupunguza gharama za ufugaji. Hii mimea nitakayokutajia inatumika kwa kuku aina zote. Kama una kuku wa mayai ukiona utagaji wao hauendi vizuri, unaweza ukaitumia. Lakini pia kama ni kuku wa nyama unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, lakini pia kwa ajili ya kuwakinga na magonjwa. Kuku wanapokuwa hawana magonjwa yoyote yale, labda ndo umewakinga kama hivi kwa kutumia hiyo mimea, inakuwa ni rahisi kwao kupata matokeo mazuri. Kama unawataka kwa ajili ya nyama, basi watakuwa vizuri, kwa sababu kuku ukimwachia apate magonjwa, hata ukuaji wake huwa unapungua. Lakini kama utawahi kumkinga, basi kuku huyo hatakuwa na afya ambayo itakuwa sio ya kuridhisha. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa unawapa ili uweze kuwakinga wasipatwe na hayo magonjwa na wasiweze kukuletea hasara. Mimea inayofanya kazi kama hizo ni mingi sana. Ukitaka kuijua mingi zaidi unaweza ukapata kitabu chetu cha tiba za asili. Kwenye kitabu cha tiba za asili kuna mimea mingi sana. Leo nitakutajia baadhi, lakini ukiwa na kile kitabu utaona mimea mingi sana na matumizi yake pamoja na vipimo na kila kitu utaweza kuona kwenye hiki kitabu cha tiba za asili. Na pia utaelekezwa kama hii ni tiba, hii ni kinga, lakini hii ni vitamini tu. Ukiwa na hicho kitabu utaweza kufanya mambo makubwa zaidi shambani kwako. Kitabu hiki jamani kinaenda kukupunguzia gharama kwa 100% ya kununua madawa ya dukani pamoja na vitamin na booster mbalimbali za dukani. Unaweza ukachanganya tu hii mimea na ukapata kitu kizuri kabisa, ukapata matokeo mazuri. Ukilipia tu 10,000 utakuwa umeokoa hayo mambo yote. Pia tuna kitabu kingine, kitabu cha safari ya ufugaji. Kama wewe unataka kuchanganya chakula, unashindwa formula, labda ukichanganya kuku wako hawakupi matokeo mazuri, kama ni kutaga labda hawatagi vizuri, kama ni vifaranga wanadumaa, basi tunaweza tukakuuzia hiki kitabu cha safari ya ufugaji. Kina miongozo yote ya ufugaji, sio tu formula. Kinakuelekeza kuanzia yule kifaranga mwenye siku moja unapompokea anahitaji huduma gani, anapoendelea kukua anahitaji huduma gani, chanjo zake, utapata mwongozo wa kutambua magonjwa na kila kitu, yani miongozo yote ambayo ni muhimu kwa ufugaji utaipata kwenye hiki kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu hiki nacho bei yake ni shilingi 10,000 tu. Lakini pia tuna kitabu kingine, kitabu cha ufugaji wa broiler. Kama wewe ni mfugaji wa broiler, basi hiki kitabu kitakufaa. Kinakuelekeza kuanzia siku ya kwanza unapompokea broiler anahitaji huduma gani, kama anahitaji vitamini, anahitaji sijui antibiotiki ipi, za asili, za dukani, kila kitu. Bajeti ya broiler 100 utaikuta humo, lakini pia formula mbalimbali za kumchanganyia broiler kuanzia siku ya 21 mpaka unapomuuza. Kuna formula mle nzuri ambayo bei yake ni nafuu, unaweza ukatengeneza ili kupunguza gharama na ukauza kuku wako ukapata pesa ambayo inaeleweka. Yaani kwenye kile kitabu kama utaweza kukitumia vizuri kitabu cha ufugaji wa broiler, hata ukamuuza broiler wako shilingi 6,000 huwezi kupata hasara, kwa sababu kina vitu vingi vya asili, kinaenda kukupunguzia gharama mbalimbali. Lakini pia kuna formula mle ya kutengeneza chakula cha broiler nayo inaenda kukupunguzia gharama. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana, kitakusaidia. Kitabu hiki nacho gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Lakini pia tuna formula ya jogoo. Kama unataka kuwauza jogoo wako haraka wapate uzito, au unafuga wale vijogoo wa layers, basi unaweza ukatumia formula hii, huwa inawanenepesha haraka sana. Hii formula ni shilingi 5,000. Pia tuna kundi la WhatsApp, kundi ambalo linatoa mafunzo ya ufugaji. Unapewa darasa kwa muda wa miezi 2, utajifunza namna ya kuwahudumia kuku kuanzia kifaranga mpaka anakuwa kuku mkubwa. Utapata mafunzo hayo kwa muda wa miezi 2 kwa kulipia ada ya shilingi 5,000.
Vitabu hivi pamoja na hizi formula ni soft copy. Ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email utatumiwa kwenye email yako. Ukifanya malipo papo hapo unatumiwa. Ukishatumiwa unaweza ukaenda stationery ukaprinti na ukapata kitabu halisi au karatasi halisi. Kama ni formula utapata karatasi halisi, kama ni kitabu basi utapata kitabu halisi au utaweza kusoma humo humo kwenye simu. Kama unahitaji huduma zetu, chukua namba kwenye video na ututafute. Sasa tukimalizia na mada yetu ya leo, zile booster vitamini ambazo unaweza ukazipata hata nyumbani kwako au kwenye mazingira yako, ukiona hata hiyo siku labda huna hela ya kununulia za dukani au wewe unapenda sana kutumia za asili, vitamin au booster ambazo unaweza ukazitumia za asili ni hizi ambazo nakutajia. Kwanza kabisa kuna majani ya mwembe. Majani ya mwembe unaweza ukayapata bila kutumia gharama yoyote ile. Unaweza ukaenda hata kwa jirani au wewe mwenyewe ukawa na mwembe, ukachuma majani na ukayatengeneza yakawa booster. Lakini pia kuna majani ya parachichi. Majani ya parachichi ni booster nayo nzuri kabisa. Unaweza ukayatumia haya majani ya parachichi. Lakini pia kitu kingine cha tatu unachoweza kukitumia ni majani ya chungwa. Majani ya chungwa, majani ya limau, jamii zote hizo unaweza ukazitumia. Ni booster nzuri, ni kinga nzuri, ni vitamini nzuri pia. Lakini pia kitu cha nne ambacho unaweza ukakitumia nyumbani kwako ni majani ya mwarobaini. Majani ya mwarobaini yana kinga nzuri sana, yani yana kinga nzuri sana ya magonjwa. Ukiweka utawaongezea vitamin, utawaongezea madini, lakini pia utawakinga na magonjwa sugu kama ugonjwa wa kideri, coccidiosis, utaweza kuwakinga kwa kutumia majani haya ya mwarobaini. Na mmea wa tano ambao unaweza ukautumia ni mmea wa haya majani ya mkorosho. Majani ya mkorosho kwa sisi tuliopo huku Mtwara yanapatikana, na maeneo mengine ambayo yana mikorosho nadhani yanapatikana, unaweza ukayapata pia bila kutumia gharama yoyote. Nayo ni kinga nzuri ya magonjwa sugu, lakini pia ni inaenda kuongeza madini, inaongeza vitamin, kuku wako wanakuwa vizuri kabisa. Na kitu kingine cha sita ambacho unaweza ukakitumia ni majani ya mpera. Unaweza ukatumia majani ya mpera, na yenyewe ni kinga ya magonjwa sugu, ni vitamini, yanaongeza madini, ni mazuri sana kwa kuku, unaweza ukayatumia. Na majani ya saba ambayo unaweza ukayatumia ni majani ya mlonge, na yenyewe ni kinga nzuri, yana vitamini, yani yana vitu vingi sana. Na majani ya nane ambayo unaweza ukayatumia ni majani ya mpapai, na ya tisa ambayo unaweza ukayatumia ni yale majani ya lusina. Pia majani ya namba 10 ambayo unaweza ukayatumia ni majani ya mjihoro. Unaweza ukatumia mjihoro. Hayo majani yote niliyokutajia yana uwezo mkubwa sana wa kuwa kama kinga, booster. Huwa yanakinga magonjwa sugu, lakini pia ni booster, yanaenda kuongeza vitamin, madini, na unaweza kupata matokeo mazuri kabisa kwa kuku wako. Hata kama huna hela ya kununulia hivi vitu, basi unaweza ukapata haya majani ukatengeneza na ukapata matokeo mazuri kabisa kwa kuku wako, kama ni wanataga, wanakuwa, ni vifaranga, lakini pia ni kuku ambao umewaandaa kwa ajili ya nyama, wote hao watakupa matokeo mazuri. Muhimu wewe ukawa na kitabu chetu cha tiba za asili, ukaona namna bora kabisa ya kutumia majani haya ili uweze kupata matokeo mazuri. Asanteni sana, tunawapenda.